Haya, welcome kwa Dunia Ina Mambo TV, the world as issue. Hapa tuko na Pascal na tuko na Mali Safi. Nyinyi umependa kuongea juu ya watu wengi sana, umependa kuongea juu ya chai. Hao wote wawili ni wanaume. Hao wote wawili ni Wajaluo. Hao wote wawili ni matiktoka. Mmoja ameoa, mmoja hajaoa. Hawa ni watu wa chai. Ukisikia chai kwa TikTok ni kuongea juu ya mwanamke au kuongea juu ya mwanaume, au kuongea uchi ya mwanamke au kuongea uchi ya wanaume, au kuongea divorce ambayo iko fight ndani yake. Hawa ni wanaume wote, mmoja hajaoa kama Mali Safi hajaoa. So na wote ni Wajaka na wote wanapenda chai. Chai kwa lugha ingine ni kusengenya. Chai kwa lugha ingine ni kuodho. Yaani chai inafaa ikuwe tabia wanawake, tabia wa mama. Lakini hao wanaume wamechukua hii chai kama ni tabia yao. Wengine walikuwa wanatoa vitu vizuri wakawacha, wakaingia mambo ya chai. Wameingia mambo ya kusengenya ndio apate follower. Hata ukuwe na followers ngapi kwa TikTok, hata ukuwe na watu ngapi ana watch video zako, TikTok hailipi watu. Pascal, TikTok hailipi watu. Hata ukikuja kutukana watu, hata ukikuja kuongea juu ya watu vibaya, TikTok hailipi watu. Mali Safi, TikTok hailipi watu. Wale ambao wanawapea gift, hizo ndio vitu unafua, hiyo ndio vitu unahesabu. Lakini TikTok hakulipi kama YouTube. Hakuna hapa kwa TikTok. Usidanganywe hata kidogo. So content yote unatoa, unatoa kwa sababu ya famous, unatoa kwa sababu ya views. Hizo views hata ukiwa na milioni ngapi ulipi na hizo views. Hakuna pale nawapeleka. Haya, twende kwa topic. Hawa wanasengenya. Kuna wale wa chai wa loko kama Pascal, yeye ni mtu ya chai wa loko. Mali Safi ni chai wa international. Na unasikia? Wamegawanya nyiko hivyo. Huyu Pascal rafiki yangu, yeye analeta chai ya wanawazi, wale ambao wanaimba muziki. Wanaletea na wanawake ambao wamewadivorce. Wamewaletea na wanawake ambao wamekosana nao, ndio wanawaletea chai. The same same Mali Safi, yeye pia analetewa chai ya watu hapa na wanawake, si wanaume. Hakuna siku mwanaume ataenda kwa Mali Safi ampelekee chai. Hakuna siku mwanaume ataenda kwa naitwa nani? Pascal amletee chai. Hizi chai zote wanaleta na wanawake. Wanachochwa na wanawake, wanaongea juu ya watu vibaya. Wanachochwa na wanawake, wanasengenya wanawake. Wanachochwa na wanawake, wanaleta uchi ya watu kwa public. Hawa wanawake wanaletea chai, si wako na life? Si wafungue waweke hiyo life hapo. Pascal, hawa wanawake wanakuletea bila umekosana na waimbaji, bila wanaletea bila waimbaji wanaleta kwa wachawi. Si hao pia wako na followers umefika 1000, si wafungue life yao wa discuss huyu mtu huko. Kwa nini nakuletea wewe? Mali Safi, hao watu nakuletea chai. Si wako na fun ya kutosha kwenda live, kwa nini wafungue chai waweke huko? Nyinyi mmefanya kazi ya wanawake imekuwa kazi yenu. Kazi ya kusengenya ni kazi ya wanawake. Kazi ya kuongea juu ya watu negative ni wanawake. Kazi ya kutoa chai ni wanawake. Hani uko famous kwa sababu ya negative. Hani uko umejulikana kwa sababu ya vitu negative. Hebu jiende kuangalia kwa kioo. Hebu jifungie kwa room. Hebu jifungie kwa room. Wewe uliletewa chai ukaongea juu ya huyo mtu hivi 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 ukatoa judgment yako. Hebu ende jifungie kwa room kwa sababu unataka famous. Hebu Mali Safi na Pascal, nyinyi ni wanaume. Ongeeni topic ya wanaume, wacheni topic ya wanawake. Vile unaongea ya watu ndio nyinyi pia watu wataongea wenyu. Vile wa watu unasherekea hivi ndio yenyu pia mabibi zenyu wataleta kwa TikTok, wataleta kwa social media. Mabibi zenyu wataleta. Wataleta kwa njia umekosana nao, wanaleta. Wataleta kwa njia wamelipwa, wakuja walete. Wataleta kwa njia yote. Vile unafanyia mwenzako ndio wewe pia utafanyiwa. Malipo ni hapa duniani. Mbinguni ni hesabu tunafanya. Na nimemaliza.